Yeah.
Yeah.
Piga magoti hapo, kaa chini.
Chini, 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 chini.
Kuja pande hii. Wewe. Kuja pande hii. Kuja pande hii haraka.
Toka huko.
Unaenda wapi? Kaa hapa. Eh? Unaenda kufanya nini hapo kwa mkubwa?
Chini.
Sir, have a seat.
Afande. So these are the criminals.
Yeah.
Eh? Vijana, leo mtalala ndani. Eh? Afande Alex, tuwafanyie nini hawa?
Kwanza hata mimi sitaki kuona hawa watu. Hebu toeni hawa watu hapa.
Eh?
Toa watu hapa.
Toa, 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 toa.
Toa watu hapa, toa watu hapa.
Ingiza ndani.
Ingia huko. Ingia huko. Ingia huko. Ingia ndani.
Afande Mary, can I get something to eat?
Yes, sir.
Niko njaa sana.
Yeah, sure.
Is there anything? Just anything kukunywa tu.
Yes.
Harakisha.
Chai.
Enda, enda, enda. Eh?
Oh.
Afande.
Yes.
Jisikiaje sasa? Eh?
Ah, man, it's been tough. Thank you guys for saving my life. Asanteni sana.
Ni hivyo. Kwanza afande wako wawili nilipata wakipigana. I wonder. Eh?
Afande wangu wawili.
Hawa, they were arguing. Eh? Shangaa shida ni nini? Eh?
Afande, you're still arguing.
Eh? Afande, shida ni nini?
Tulia. Ilikuwa nimeshaenda.
Eh?
Unajua tukienda tuko na mission. Huyu ametulia kwa njia. Simu. Namwambia twende, nini mbaya? Nilikuwa najua nilikuwa na wasiwasi sana.
See, Afande Alex, I was telling you, hawa unafaa udeal nao.
Nilikuwa nimeletwa shida sana. Huh?
Eh? Hawajui chenye wafanya. Eh?
Unaona afande? Mimi nilikuwa na mwaga tu kwa nini? Huyu mkubwa ameshikwa. So what is next? Ni kung'ang'ana venye tutampata. Eh? Unajua sasa kina cha kwanza
Sir, see what you are
Afande. Hao vijana walikuwa nakuwa bana. Eh. He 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 he.
Enyewe kweli ulikuwa njaa kweli kweli.
Afande, I haven't had anything for
Leta, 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 leta. Eh. Eh?
Pole pole.
Afande.
Rarua, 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 rarua. Rarua.
Ulikuwa njaa sana.
Eh?
Hata mimi niko njaa.
Anaua bo.
Rarua, rarua, rarua. Rarua. Eh?
Kula tu.
Rarua.
Afande.
Afande, kula bana kwanza.
Let me just acha tu nikule kidogo. At least I get a breath.
Pate pate.
Ongeza tena.
Nipate nguvu. Afande, thank you guys for saving my life.
Ni sawa.
It's okay, it's okay.
Hmm?
So, Afande, you are telling me about something.
Mhm.
Huh? These two officers, our officers wangu wawili.
Mhm.
Afande Mary.
Yes.
Officer. You guys, as I said, hii issue yao,
Mhm.
let us just sort it baadaye. This is in-house.
Mhm.
This is something that is in-house. Hii tutasort kwa nyumba. Hawa nitadeal na wao mimi mwenyewe. But first and foremost,
Afande, tell me what happened.
Afande, relax sir. Kula kwanza.
Ni nini? Ilifikaje? Umeenda mission ukashikwa? Tell me. Hmm?
Afande, in all my life,
Mhm.
Jay, also.
Glasi imeisha. Sasa mimi niko njaa.
Let me, wacha nikuletee.
in all my life,
Nakuja na hii hapo kwanza before ulete.
nimeishi kwa hii dunia.
Mhm.
Mimi sijawahi amini about sijui uganga.
Mhm. Mhm.
Sijawahi amini uganga.
Mhm.
Nimekuwa tu nikisikia, oh manze, sijui these people, voodoo, kuna watu wanaweza kukufanyia hivi and majuju and sijui nini zibadilike.
Mhm. Majuju. Mhm. Mhm.
I never believed in such things, Afande.
Mhm. Mhm.
I never believed in such things.
What happened? Mhm.
Na usisahau cameraman wangu.
Mimi sikuamini these things existed because one, I've been raised in a house that is built on Christianity.
Mhm. Christianity.
We believe that our lives is solely based on giving our lives to Jesus Christ. Mimi, that is the only thing nimezaliwa nikijua.
Mhm.
Until now. Afande, that main culprit sijui anaitwa Mofa.
Mhm.
Mofa si kitu.
Mhm.
Mofa si kitu.
Mhm.
I tell you, Mofa si kitu. Actually, Mofande amenisaidia, I can tell you for a fact.
Mhm. Alifanya?
Mofande amenisaidia all this everything.
Mm.
Despite nimeteseka aje. I don't know nimefanyika everything penye nimewekwa hostage. Wamenifanyia nini?
Nyamazeni hapa. Nani anaongea?
All information that I have regarding this kid ni juu ya huyo Mofa.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
But he's not, ye si kitu.
Mm-hmm.
Mofa si kitu.
So where is the big issue?
There's a like cartel up with you.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Cartel ya waganga wako tu huko.
It's more of a cocoon, right?
It's a cult.
Mm-hmm.
It's more of a cult, man.
Mm-hmm.
Nyamazeni huko.
I tell you, mimi si tukishafika kwa field.
Mm-hmm.
Si ni Mofa katuonyesha ndio mimi nikaona hawa sijui ndio wakulungwa, I don't know. He used to call them wakulungwa.
Mm-hmm.
Sijui wakulungwa, sijui akina nani.
Afande unanipa kicheko kwa shida.
Sijui yo. Eh? Wakulungwa.
Mm-hmm.
Mimi si tukafika.
Mm.
Tukifika man, wakapuliza tu moshi tu fa.
Mm-hmm.
Moshi tu ya white.
Mm-hmm.
I don't know maze, I don't know, hata sijui ilitokea wapi. All of a sudden out I know mimi nimepoteza, niko blackout.
Mm-hmm.
One of my mercenaries wenye tulikuwa tumeenda nao has already been shot.
Mm-hmm.
Mimi nimesikia tu ikilia but I don't know ameshutiwa wapi. I don't know even if it's alive or not.
Afande, and to that, nafaa niulize, where are my men?
Afande, see, I'm getting to there.
Mm-hmm.
Yeah?
Tell me, tell me, tell me.
All of a sudden, one of the guys ameshutiwa kwa mguu.
Mm-hmm.
Ndio mimi nikaamka na cheki he's bleeding on the leg. The other guy was already down.
Mm-hmm.
I think asha au sijui the other guys au those nini? The guys that are with Wakulungwas.
Yeah. Yeah.
Wako na hao watu.
Mm-hmm.
Washaeka afande mwingine chini, wanamaliza, wanampiga, wanampiga.
Mm-hmm.
But the other guy has already been shot.
Mm-hmm.
Kwa mguu. Mimi nimewekwa hapo hivyo chini, mimi kidogo nimekuja nimepigwa. Si tukashikwa.
Uh-huh.
Nikapelekwa sijui wapi.
Afande, pole, pole, pole.
Eh?
Afande, na ulionyesha kweli tactics tulipatiwa Israel time ya training? Ama afande ulisahau?
Afande. Afande, let me tell you.
Ulishtuliwa? Eh?
And then
Mm-hmm.
all I can remember from then on, your two men, thank you.
Mm-hmm. Kunywa kakitu afande, kunywa, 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 kunywa. Mm. Mm-hmm.
Wakatupeleka somewhere.
Mm-hmm. Bado na Watulumu.
That's somewhere. Sisi after hiyo tushashikwa. The three of us.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's where nikacheck, nikaona tu everything. I just mapped out the structure venye wako.
Mm-hmm.
Saw everything.
Mm-hmm.
And then from the chats that we had, all this time, I'm still talking with Mofa.
Mm-hmm.
Mofa is a smart guy. Seems like he's been obsessed, yani amekuwa possessed na hizo ma like voodoos and stuff.
Yeah.
Hizo ma sijui wakulungwas, hizo ma shetani ziko obsessed.
Uh-huh.
So this guy is trying to free himself. Anajaribu kujitoa. I think. So this guy went and liaised with the guys that are in the cell where we've been held hostage.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakaongea na wao. And then you do what?
Mm-hmm.
Akaniambia where the kid.
Mm-hmm.
This guy anaitwaje? With the father of the kid.
J, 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 yeah.
Yeah. The director showed me where the kid was.
Mm-hmm.
With all my findings, si tukipelekwa mimi nikaona mtoto and I mapped this place. But sasa they blindfolded me, wakani blindfold.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakanipeleka sijui tena wapi, all of a sudden nikajipata kwa hii.
Afande tulia. So you're saying that you know where the kid is?
I know where the kid is.
Exactly.
I know where the kid is. As a matter of fact, once we are done here, once we are done here, I need backup to be organized.
Mary na Tom unasikia? Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunatoka tunaenda hivi.
Mm-hmm.
Because what I can confirm with you, your two men, those are strong men.
Yeah, are they alive?
They are alive.
Yeah.
I'm certain they are alive.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I'm praying they are alive.
Mm-hmm. Mm-hmm.
If anything, if they hadn't, kama hawajafanyiwa anything, they are alive.
Are there any place near with the kid?
Yeah, it's the same area, but I'm pretty sure these people are smart.
Mm-hmm. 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 So different hideouts.
Different hideouts.
Yeah.
They might be keeping the kid. What I want us to do first, get to the kid.
Afande Mary, be taking notes.
Yeah, get to the kid.
Mm-hmm.
Get to the kid first.
Mm-hmm.
Once we get to the kid, our guys might be in just the same area nearby.
Mm-hmm. Do you still mean there are more of them out there? More of these guys, these goons.
I don't know.
Mm-hmm.
I cannot count. What I can tell you, these people are in a circus. This is like a circus to them.
The gurus around, connected gurus. Mm-hmm.
This is a circus. They are more like, I don't know.
Mafias, voodoo shit, vitu kama hizo ziko involved in this thing. And people are paying to watch this thing. People are paying.
Now I get.
I see, watu wanalipa, watu wanalipa.
Now I get you. Now I get you.
Afande, sijui kama unanielewa.
Now I get you. Now I get you.
Watu wanalipa kuona hizi vitu zote. This thing is being paid. It's a well organized stuff.
Leta soda, leta soda.
Unaona, ni kitu iko well organized.
Leta soda.
I don't know if you're getting. So Afande Mary, organize after this.
Yes, sir.
We are going, tunaenda kufanya nini?
Put on a little bit here. Okay.
Tukitoka hapa tuende to just straight direct, because I'm pretty sure they are not aware that we have their men. They are not aware that we are coming. I'm pretty sure Afande Mary, you have gotten all the gadgets zenye hao watu walikuwa nazo, si ndio?
Yeah.
Any calls zenye zikimake, not community, hatushiki call. And then we will be heading with these guys. So their superiors wanaweza kuwa na make call. Let them not know that you are coming.
Yeah.
So you understand?
Yeah, exactly.
Let them not know we are coming.
Exactly.
Yeah?
I get your point.
Any call they get, let them pick up those calls. Wakuwa wanaongea tu vizuri until sisi tunaingia tu na tuna bust open. I'm pretty sure these people are there. Tukitoka hapo hivi afande, we are going to find the kid na tumalize hii mission. And then once and for all, we clear and we balance all the books.
Yeah.
We sort everything out from our in-house and everything. But first things first, let's go get this kid.
Exactly.
I see.
Sure.
Is there anything you guys want to know about the mission?
Prepare your equipment.
No, sir.
Anything? Just ask anything. Usiogope.
Uko sawa?
Let me tell you one thing. The people you are dealing with are not your ordinary people. Mimi nilikuwa nadhani kitu tu ni rahisi. Tutaenda tu hivi. Tunaingia tu 1 2 3, we get our kid and da. Story tushapata watoto. But that's not the case, Afande Mary.
Excuse me, sir. Did you hear the report that Pastor Nancy had said in conjunction with that?
Afande, let me just finish my meal first.
Finish up.
Okay.
Finish up.
Can you repeat your question?
There is this message that Pastor Nancy had to pass it to you, but since that day you did not appear, she had to give it to us. And I told her that I'll make sure the report reaches to you. But since you weren't picking my calls, nikasema, maybe if I meet, I'll let you know, because this is the report that she gave out.
Okay.
Alisema kana kwamba the way we are doing it, these things are not spiritual. I mean, they are not just physical.
Okay.
These things are spiritual. So it was about the Bella's family to give out the sacrifice, sijui wavunje madhabahu, then so that we can continue with the mission. And it was all about, she said that hata kama tukienda, and I think that is what has been happening, hata kama tutaenda kule
Special agent.
bila hao kufanya hiyo madhabahu, we'll just get confused and we start keep.
Special agent.
So I wonder.
Agent Alex, you know what I'm thinking is that we should do our part as the service and then let the church do its part. So first thing first, let us rescue the baby, then let the church and Jay's family do everything, right? Because if she's trying to say that, then that means that we should be having pastors in the service, right? In the service, right?
No, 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 no. Let me tell you one thing.
Mm-hmm.
If there's one person that I will want to meet, is that pastor called Pastor.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pastor who?
Sure, Pastor Nancy.
Mm-hmm.
Pastor Nancy.
And she was eagerly waiting to see you.
I would want to meet her.
Mm-hmm.
I would want to meet her so much.
Mm-hmm.
This case seems like she knows this
Mm-hmm.
Yeah, sure.
case really well.
She knows more than what meets the eye, right?
Because are you seeing what Afande Mary is telling me?
Mm-hmm.
She predicted what was going to happen.
Yeah, true.
Mm-hmm.
Had I gotten the call first,
Mm-hmm. Mm-hmm. You could have mitigated, right?
Yeah.
Mm-hmm.
I could have followed the instructions and we do what?
Mm-hmm.
And we get this sorted
We do it successfully.
Yeah.
haraka.
Mm-hmm.
Because let me tell you one thing, Afande. Listen to me, my colleagues. Listen to me.
Sure.
And let this sink in. After what I've seen, there's some spiritual things happening around this area. There's some spiritual things happening around this area.
True.
That is one thing I can confirm. I can confirm to you, Afande, I can confirm.
I can confirm. I'm perfectly okay, Afande. You can't tell me that you can blow something and then I just black out all of a sudden. My men who are well built, strong, able men, black out all of a sudden, Afande Mary. You can't tell me that.
Ndio maana
And that is what actually Pastor Nancy was saying.
Because as we were approaching those guys, as we were approaching those, sijui, I don't know what Kulungwas, they are dressed in red robes, I don't know what. They're dressed, one has some rastas and rastas, one has a rasta and one has, mwingine ni sijui anakaa akona kitambi kubwa, mwingine ni mzee. Those people are not moving. Wako tu chilled. Afande bana.
It's quite
I'm saying freeze, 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 freeze. Our move.
Sasa afande.
But I would really love to see the situation.
Our move. Our move. So nakaribia, nakaribia. The guy just blows something. Pa!
Unajua afande?
Eh?
Eh?
And then maze hivyo ndo tuka black out. So what I'm telling you, Afande Mary, once we are done with this, tukishamalizana na hii, please get us Afande, that Pastor Nancy.
Yes, sir. Pastor Nancy. Yeah.
Get us Pastor Nancy.
Yes.
There's some books she has to fill for us in this office.
Okay, sir.
Okay?
I will.
And that Moffat, we'll have to find Moffat. I'm pretty sure he's somewhere. I haven't seen him kwa watu wenye tumeshika.
Even me, I've not seen him.
But I trust that guy.
Okay.
We will find him.
Kina afande, lakini nataka kusema kidogo.
Uh-huh. Uh-huh.
Nimekubali.
Uh-huh.
Kuna mapepo. Juu tulikuwa tunabishana na wewe afande mwingine.
We really argue, actually.
Tunamwambia huwezi fikiwa bwana, tangu ufikiwe, eh?
Uh.
Wale unajua wewe ukitokaga utoki peke yako.
Mm-hmm.
Unakuwaga na watu wamekuzunguka hapo, jua ni mkubwa wetu.
Mm-hmm.
Eh?
Mm.
So hakuna venye utaenda mission peke yako hapa na watu wawili. Sasa hiyo ndio kitu nilikuwa navutana na huyu juu, unajua nilikuwa off. Sasa huyu ananiambia umeshikwa. Namwambia utashikwa aje? Eh? Utashikwa aje mkubwa? Eh? Na wewe eh? Sasa hizi unaona sasa ndio nimeanza kunini?
No, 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 no.
But sir, let me just put it on a clear
Uh-uh.
Eh?
page.
You guys, I've said and I've said and I've said and I'm going to repeat it again. Once we are done with this, Afande, I would want us to initiate a disciplinary action.
For the two, exactly. For the two. Mwaso Tom.
Yeah.
Mwaso Tom.
Afande, I would want to initiate a disciplinary action because this is incompetence.
Exactly, sir. Because he has just been arguing throughout.
In incompetence, life at stake. You cannot abscond a duty. This is a valid mission.
Yes.
If I tell you this is a valid mission, it's a valid mission.
But
Afande, you are aware very well. We went with Afande Mary and we recovered that the other kid anaitwa Jaden. We recovered Jaden.
yes.
That should show you that you are making progress in this case. I expected nyinyi
But just
I was not there.
and three. Surely. No. That aside. That aside. Hiyo chenye tutafanya disciplinary action after this. The next course of action, Afande Mary.
Yes, sir.
Once we are done, I want that Pastor Nancy. And Pastor Nancy, let me tell you one thing.
Yes, sir.
Getting that kid will not solve this case. Solving this case will be finding what is the root cause behind what are these people doing?
Yeah.
Which powers are they amassing? How are they able to control people? These people might be controlling people and doing some crazy, crazy things.
Yeah.
We have human organ trafficking.
True.
Tumekuwa tukisikia kesi watoto wanapotea, miili zinauzwa, eh? Watu wanauzwa, people are just vanishing like this and then we cannot seem to find them. Afande, we might be looking at a very big thing.
Yes.
Okay?
Yeah.
And I would want you people to take this as much as serious as possible. Because one, we are not going to solve this case na our conventional way where we evidence-based, Okay?
Yes.
We will need guidance. What you were to call me, had I gotten that call mapema, kesi singefika penye ningefika. But thank you for that. Thank you for that, Afande Mary. I think now, what we do next, once we secure this kid, this Pastor Nancy will help us to get to know the nature of these people.
Exactly.
You understand?
Yeah.
We just monitor them, we understand them, because acha niwaambie kitu moja, mi sitaki niwadanganye. Hata tutoke hapo hivi na bunduki, tutoke hapo hivi na revolver, AK-47, Tom, uamshe bullet, uweke magazini yako yote.
Yeah.
Man, if you find these people, let's just pray. Let's just pray first, because up to now sijaongea na Pastor Nancy.
Yeah, even me, I've not talked to her, so
Let's just, because we are still going on our own, si ndio?
yes.
Let's just pray that we do not meet these people. We do not meet these people. I think we do not meet these people in any way. Sisi tukifika hapo, we find the kid, get out. Find the kid, get out. Find our man, get out. And then our watu from hapo, once we get from Pastor Nancy's view, she might have some ways on how we can deal with these people.
Yes.
She might know some ways on how we can approach these people. Unanipata? Once we get that information fiti vizuri, now we have enough arsenal. Eh? Sasa tunaenda. Because Pastor nani, Afande Mary, in the 5 days that I've been there, I can tell you for a fact, this world is more spiritual than physical.
Yes, sir.
Unanipata?
Yes, sir.
It's now me nimekuja ku understand. I don't know if it take this long, Afande, but it's the only thing. So please, as you can see the status of my team, would you kindly organize for me more backup, tafadhali?
Yeah, true. But first,
Ile gari ya J, si gari ya J bado iko?
Yeah, it is still there.
yeah, it's there.
Fuel intact?
Yeah.
Off-road capabilities iko sawa?
Yes.
Itaingia kwa matope na itoke na ivuke na iruke?
Yes, sir.
Okay?
Yes.
Haya, bring those people. Leta hawa wajinga. Leta watu.
Kamata, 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 kamata. Shika chini.
Chini, stupid!
Chini. Kuja pande hii, toka hapa. Kaa hapo. Unaenda wapi wewe? Baki hapo.
So iko hivi.
Kijana. Wewe unavaa hata uko na majacket hapa. Eh? Toa. Haraka sana.
Sikizeni na mnisikize vizuri. Na mnisikize vizuri. Wewe unaitwaje? Unaitwaje? Sema jina lako na nguvu.
Jude.
Jude. Tai ujinga, unaitwaje wewe? Sema jina lako wewe, unaitwaje?
Yeah.
Nini?
Master.
Master. Jude Master. Wewe?
J.
Nani?
J.
Unajiita J tena? Eh?
Unaitwa nani?
Ndio, naitangwa J pia.
Unaitwa J.
Yeah.
Unaitwa J, si ndio? Sema jina lako tena. Jude Master J, si ndio? Hebu sema jina lako really. Unaitwa J nani? Sema jina lako ya pili.
Steven, J, Steven J.
Steven J.
Sema Steve.
Steve, Steve.
Nikipata unanidanganya.
Najilinganisha na wenye wako na majina huku kubwa kubwa.
Unaitwa nani?
Zedi.
Nani?
Zedi.
Jedi.
Zedi.
Zedi.
Yeah.
Sema jina lako na nguvu.
Zedi.
Zedi, sema jina lako na nguvu.
J. Steve, Steve, yeah, Steven J.
Kijana, acha kujilinganisha na watu wenye na majina kubwa kubwa huku.
Master, si ndio? Jude. So iko hivi. Iko hivi. Mimi nawapatia chance moja tu. Chance ni moja. It's either ufuate chenye nawaambia, tukimbie, tuwalipue kila mtu. Hizi ubongo zenyu zitapakae chini. Ama msikie chenye tunawaambia, mfanye chenye tunawaambia. Master, najua wewe ndio mpigi wao. Niangalie. Niangalie master.
This one. Huyu ndiye alikuwa anajifanya kuongea sana hapa.
No, this is the man.
Mnaleta nini hapa? Songeni huko nyuma.
This is the man.
Songeni nyuma, mnaleta. Songa, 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 songa.
No, achana na huyu. Acha huyu akae mbele. This is the man.
Songa huko.
Sir, are you really sure or you're confused?
I'm sure. I'm sure.
Okay.
This was the one orchestrating everything.
Okay.
Achana na huyu. Master. Si unajua penye 484 iko? Eh. Si ndio? Eh. So mimi chenye nadai, mimi sina shida na nyinyi. Nyinyi mavijana wengine mnafaa mnapelekwa rehab. Eh? Ndizo mabangi zenye mmekula, sijui mmekula nini? Mnakula sijui mogoka, sijui wengine mnakula mafi zenyu, si mnakula hadi mafi zenyu? Si ndio? Si ndio? Si mnakula mafi zenyu? Si ndio? Hizo vitu zote zinafaa zitoke kwa mwili yenu. Na hawa kulungu wenye wanawatumia wamwalipa nini? Mbona mnakaa ona afande, ona lungi zenye wanavaa. Ona. Steven. So hii ni kitu yenye iko. Mimi shida niko nayo ni mtoto na two of my men. Mapolisi wenzangu wawili. Unanipata? Na ako nini? Master. Unajua penye yako. So chenye iko mimi tunataka tutoke hapa. Na amefungwa. Msee mwenye anajaribu kutoroka, jua tu hapa hivi ni shoot to kill. Jua hakuna msee mwenye atawalilia, hakuna matanga yenyu wenye watu watakuja kukula. Unaona? Hakuna matanga yenyu watu watalia ati ah. Story yenyu tu itaisha tu hivyo. Unaona? So wewe ndio uamue. Uamue kama unataka kwenda rehab ndio hizo madrugs zitoke kwa mwili zenyu. Eh? Ama uamue unataka kukimbizana na sisi hapa na tulipue hiyo mdio yako ukufe kama ulikuwa sijui nini. Umesikia? Master. And I'm serious. Amkeni. Kila mtu amke.
Very fast.
Si tumesikizana? Master, si tumesikizana? This is the main guy.
Yes.
Tom.
Wewe.
Tom.
Eh.
Umse just akuguide kila pahali. Stay with him kabisa kabisa.
Kabisa.
Ni sawa?
Sawa.
Any of these three mwenye anajaribu kutoroka, hawa naye unaweza ua, shoot to kill. But this one, just torture him mpaka tufikishe pe.
Sawa.
Kama atataka kutupeleka place inafaa tuende. You know what to do.
Ndio.
Finya makende yake mpaka tufikishe kwa mtoto.
Sawa sawa.
Ni sawa?
Sawa sawa.
But this other watu wengine kama hawataki kufanya chenye inatakikana, Just shoot to kill.
Shoot to kill. Okay.
Si tumesikizana wazee? Si ndio? Haya. Nani? Afande Mary?
Yes, sir.
Waingie kwa cell huko hivyo wafungwe. Ingia, ingieni.
Haraka. Very fast.
Pota hao. So now is everything organized?
Very nice. So Afande, what I'm trying to say right here is that we should be on the quick move to go and rescue the baby, right? Yeah, so I want you to harness your men. Together we move and rescue the baby, right?
Si ndio?
Yeah, plus my men, okay?
Okay.
So after all, this case I would want you to handle some few other things, such as the one that you mentioned, human trafficking and those who surround the whole thing, right? So I want you to properly work closely with your guys, right? So for now, let us just be on the move and rescue the kid, right? Yeah, so Afande Tom, tafuta vitu zako tunaenda.
Okay.
Very nice.
Chukua watu. Let me just